Na uzima wa milele ndio huu,
Dimension. And this is the life eternal,
wakujue wewe Mungu wa pekee,
that they might know you, the only true God and true God,
wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma.
and Jesus Christ, whom you sent.
Roho yako inakuwa sehemu ya uzima wa milele
Your spirit becomes a part of everlasting life
kwa sababu ya kukidhi vigezo vikuu vitatu.
because of fulfilling three criteria.
Moja, anasema wakujue, si wanamtafuta?
One,
You have been seeking him.
he says, umekuwa ukimtafuta.
So you have to find a genuine, a true God, the only true God.
Kwa hiyo ni lazima umtafute Mungu pekee wa kweli.
The only true God.
Mungu pekee wa kweli.
Watu nasikia wanasema tuna Mungu mmoja, hatuna Mungu mmoja.
Some people say we have one God.
This scripture, ili andiko linakataa.
Yeah.
Biblia inasema na uzima wa milele ndio huu, wale wanaokutafuta wakujue wewe Mungu wa pekee, true,
The Bible says this is the eternal life. Those that they might find you, they should know you, you, the only God and true God.
the only true God.
Mungu wa pekee wa kweli.
Unaniambiaje sasa tunaabudu Mungu mmoja?
Why are you telling us we worship one God?
Wamjue Mungu wa pekee.
They should know the only,
Only, only. Katikati ya wengi there is only.
in the midst of many, kuna wa pekee.
Katikati ya miungu mingi there is only.
In the midst of many gods, kuna wa pekee.
Kwa hiyo tunapomtafuta Mungu, hatutafuti tu Mungu, tunatafuta Mungu wa pekee, the only.
So when we seek God, we not only seek God, we seek the only God.
Na njia ni Yesu mwenyewe.
And the truth is Jesus himself.
Anasema mimi ndiye njia ya kweli na uzima.
He says, I am the truth and the life.
Mtu hawezi kwenda kwa Baba isipokuwa kwa njia yangu.
One cannot go to the Father except through me.
Nashangaa sana unaambiwa Mungu ni mmoja, naona itikia umeshapoa huwezi hata uinjilisti.
I'm surprised that people say there's only one God. You have failed even in evangelism.
Kama hujamtafuta wa pekee sio mmoja.
If they did not seek the only God,
Anasema wakujue wewe Mungu wa pekee,
so that they might know you, the only true God,
the only God and true.
na wa kweli.
This define there is a lot of gods. So
Hii ndiyo inatafsiri kwamba kuna miungu mingi.
kuna wengine wanaabudu ng'ombe,
Others worship cows.
wengine wanaabudu miti.
Others worship trees.
Halafu huwezi kuniambia tunaabudu Mungu mmoja.
You cannot tell me that we worship one God.
Mungu wangu mimi sio kinyago.
My God is not an idol.
Anasema Mungu wa pekee.
He says only God.
Wanaomtafuta uzima wa milele ndio huu. Yaani haujampata Mungu kama hujampata Mungu wa pekee.
You have not found God unless you have found the only God, the true God.
Haujampata Mungu wa kweli. Na hujampata Mungu kupitia Yesu Kristo. You have never found God.
And you have not found God through Jesus Christ. Haujawahi kumpata Mungu.
I want to seal this we call everlasting life.
Nataka kuona kitu kinaitwa uzima wa milele.
Haiwezekani hadi anayemkiri Yesu aamini kama ana uzima wa milele.
It's not possible for a person.
Huu ni ugonjwa.
This is sickness.
That means we are fake people.
Hiyo ndio maana tuna watu bandia.
Anasema uzima wa milele ndio huu,
He says this is the eternal life,
wakujua we Mungu wa pekee, wa kweli.
that they might know you, the only God and the true God,
Alafu anasema na Yesu Kristo uliyemtuma.
and Jesus Christ whom you sent.
Kwa utagundua kuna kiwango cha umilele.
So you find out that there is a dimension of everlasting.
Usinitishe mimi nitakufa.
Do not scare me that I'll die.
Hapo ndo Paulo alipofika akasema si mimi ninayeishi bali ni Kristo ndani yangu.
This is a point where Paul reached. It is Christ within me.
Amefika kwenye umilele.
He reached to a point of everlasting.
Wewe unaambiwa utauawa alafu unakumbuka.
You are told that you'll be killed and you remember.
Lazima wakikwambia utakufa waambie mimi nilishakufa miaka mingi, sio mimi tena ninayeishi.
When they tell you that you'll die, you say, I died a long time ago.
This is everlasting dimension.
Hii ni kiwango cha umilele.
I am no longer living.
Mimi siishi tena.
I am a dead man.
Mimi ni mfu tayari.
I am dead by my will.
Mimi nimekufa kwa mapenzi yangu mwenyewe.
I am dead by many things. I am no longer living.
Nimekufa kwa vitu vingi.
Is Jesus.
Mimi siishi tena.
Naongelea umilele hapa.
I'm talking about everlasting.
How many believers have found God to the dimension of everlasting?
Ni waamini wangapi wamempata Mungu katika kiwango cha umilele?
I know you say you have seeking God.
Najua unasema unamtafuta Mungu.
Leo tu nimekuchallenge hapo, unaamini kwenda mbinguni?
Today I've also challenged you.
Mnaamini kuna kwenda mbinguni? Unaamini utaingia?
You
Umeinua kama
believe that there is going to heaven, but do you believe that you'll go to heaven?
hii ni tafsiri ya wazi ya kwamba hujafika kwenye umilele.
This means that you have not reached to everlasting.
Roho yako haijakushuhudia umilele wako.
Your spirit has not witnessed your own everlasting.
Na ni kwa sababu roho yako iliyo ndani yako haijaanza kuishi.
Because the spirit inside you has not started to live.
Unaishi kwa mwilini ingawa wewe ni roho.
You live physically, although you are a spiritual person.
Najua unajipenda.
I know you love yourself and you have bought few suits
Na umejinunulia suti kadhaa. Unajipakaga na poda na nini.
and you apply powder.
You are upcoming decomposer.
Una siku utakuja kuoza.
Unikubalie ukatai, as long as unyakuwa hutakukuta.
Whether you agree or not, as long as rapture will never take you.
Umezika ndugu zako wangapi? Wangapi umewazika?
How many people you buried?
Wewe umejisahau ya kwamba huku duniani una warranty, eh?
Have you forgotten that in this world you don't have warranty?
Uwe Marekani, uwe China, uwe Sweden, uwe Tanzania, uwe Kiboroloni, uwe Masama, uwe Mula, uwe popote utakapokuwepo, utakufa.
In any part of the world, you're going to die.
Wakati wa Mungu ukifika, utaondoka.
When the time of God reaches, you'll die.
This body will be decomposed.
Huu mwili utaoza.
Are you have assurance of your eternity?
Je, una uhakika na umilele wako?
Huwezi kukaa ndani ya Kristo mpaka leo alafu una uhakika kama utaingia mbinguni.
You cannot live in Christ until today, but you don't have an assurance whether you'll enter.
Kwa kuwa Biblia inasema roho hushuhudia pamoja na roho zetu. Hii ni ishu ya rohoni, sio ya mwilini, ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu na tu warithi wa Mungu kwa njia ya imani.
For the Bible says, this is something spiritual, that we are the children of God, and we are heirs of God through faith.
Hii haimaanishi ukajihesabia haki.
This doesn't mean you should count yourself righteous.
Lakini moja ya uhakika unaotakiwa kuwa nao ni uhakika ya kwamba roho yako imerithi umilele.
One of the assurance that you need to have is that your spirit has inherited everlasting life.
Mwangalia jirani yako, mwambie moja ya uhakika ambao unatakiwa ukiwa unaendelea na wokovu unakumbuka
One of the assurance that you need to have as you walk in this salvation
ni kukumbuka ya kwamba roho yako ina umilele.
is to remember that your spirit has an everlasting life.
Mungu wa pekee
The only God, the true God,
wa kweli na Yesu Kristo aliyetumwa.
and Christ whom you have sent.
Ukiona kwenye mifumo hii mitatu upo, manake umeingizwa kwenye umilele.
When you see you are in these three systems, that means you have been entered into everlasting life.
Mimi sina Yesu ambaye Mungu anasema ni wa wote, sio wa wote.
I don't have a God that says that God is for all.
Huwezi kuniweka na Wahindi ukasema tunaabudu Mungu mmoja.
You cannot keep me with Indians and say that we worship one God.
Pale Tanga pale nilikuwa naenda kuhubiri miaka fulani.
In Tanga, I went to preach one time.
Na wakati nahubiri kule, Jumapili washirika hawaji kanisani.
And as I was preaching there, on Sunday, people were not coming to church.
Kwa sababu hiyo Jumapili ndio Mungu wa Kihindi analetwa kwenye viwanda.
Because on that Sunday, the God of Indians was brought into the companies.
Na hiyo Jumapili wanaongezewa mshahara.
And on Sunday, they are going to be increased their wages.
Kama kwa wiki kwenye wiki katikati wanalipwa 6,000.
If in the middle of the week, they are paid 6,000.
Jumapili wanalipwa 8,000, 9,000, 10,000.
On Sunday, they are paid 8,000, 9,000, 10,000.
Kwa hiyo mchungaji wa ile kanisa ilikuwa ni kule Amboni, ni Amboni eh?
It was in Amboni.
Amboni. Mchungaji wa ile kanisa anatuambia Jumapili hii watu hawatakuwa wengi. Namuuliza kwa nini?
So
Anasema Mungu wa Kihindi
I asked him and he said, the God of Indians
analetwa kambini.
is brought into the camp.
Kwa hiyo washirika wangu wengi wanafanya kazi kwenye yale machimbo ya theluji.
So many of these members, they used to work there.
Kwa hiyo siku washirika wote wanakuja wanamsindikiza Mungu wa Kihindi na Wahindi wao.
So on that day, all the members, they escort that God of Indians.
Hawa washirika hawajafundishwa ya kwamba what it takes to worship other god is an idol.
These members have not been taught that kuabudu miungu mingine ni kuabudu sanamu.
Hawajafundishwa mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi.
They have not been told that I am the Lord your God, do not have any other God except me.
Naomba niongee statement hii ngumu sana.
Let me speak this difficult statement.
Wakristo wengi ni Wakristo wa kufa na kuzikana, lakini kwa kweli hawana Ukristo hata kidogo.
But they are not Christians at all.
Wewe hujaona wengine ni wazee hadi wa usharika, ni wazee wa kanisa, ni mashemasi hata ndani ya kanisa, lakini kila mwezi wa 12 lazima wakatoe kafara, wakachinjie mizimu.
But you see, others are elders of the church, they are deacons, but every December they have to go and do their rituals.
Eh? Hamwajui?
Don't you know them?
Hamwaoni?
Don't you see them?
Wengine mko hapa hapa.
Others, you are here.
Kila mwezi wa 12 lazima mkachinjie mbuzi wa baba yako na babu zako.
Every December you must sacrifice a god for your grandfathers.
Mnatengeneza mtori na mbege inafanya futu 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 futu. Alafu unarudi mjini unasema hakika wewe ni Mungu.
And you come back to town,
Mungu anashindwa kuelewa. Hivi unataja babu zako, unanitaja mimi?
and God does not understand you whether you mention your grandfathers or you mention I as God.
Alafu ulivyo unanizaa unasema sitaki watu wanione mimi mbaya, sitaki watu wanione mimi.
And the way that you have discipline, you say, I don't want people to see me as a bad person.
Hujatangaza msimamo kwenye ukoo
You have not announced your say in salvation,
ya kwamba mimi sitaabudu miungu mingine.
that I will not worship other gods.
Na ndio maana huwezi kuwa na uzima wa milele.
That's why you cannot have an everlasting life.
Naomba nikwambie, kila aliyempata Mungu
Let Let me tell you, whoever that has found God,
ana uhakika wa umilele wake.
they have assurance of their everlasting life.
Unaongea nini kwa habari ya watu kama kina Benson Idahosa?
What do you speak about people like Benson Idahosa?
Walikuwa wamekaa tu kwenye meza namna hii.
They were just sitting on a table like this.
Mchungaji huyu mwenye neema ya Mungu hapo West Africa
A pastor with a grace of God.
akawaambia watu, mimi leo naondoka zangu naenda kwa Baba,
And he told people, "Today I'm leaving, I'm going to my Father, and we shall never meet again."
wala hatutaonana tena. Akawaombea.
He prayed for them.
Ametoka amekaa kitandani ameondoka, ndio alivyokufa. What do you say?
And after he left, he went to the bed and died. Unasema nini?
Wewe unangoja ubanwe na lori.
You are waiting for a lorry to conquer you.
Unangoja ni utaongea nini kwa habari ya watu waliosema there is a time to come here and there is a time to go home?
What do you speak of those people ambao wanasema kuna muda wa kuja na kuna muda wa kwenda nyumbani?
Watu wamekaa wametoka mataifa mbalimbali. Wewe unafikiri hata siku Mungu ananiondoa nitakwambia? Hata mimi sitakwambia because I have to know. I am not joking, I have God. Oh.
Mimi sitanii na Mungu.
Mimi siwezi kufa kipumbavu. Paulo anasema uhai wangu umefichwa ndani ya Kristo.
Paul says that my life is hidden in Christ.
Na si mimi ninaishi bali ni Kristo ndani yangu.
And I am not the one living, but Christ lives in me.
Mwambie jirani yako ni marufuku kufa kama kibudu.
It is forbidden to die.
Yeah, sisi tuliookoka hatufi ovyo. Hatufi kipumbavu. Biblia inasema heri wafu wafao katika Bwana.
The Bible says, blessed are those that die in the Lord, not those that die in drunken places.
So wanaokufa kilabuni. A man said and say there is a time to come home.
Kuna mtu anasimama na anasema
To come here and there is a time to go home. Akaenda ndani akakaa kwenye kiti akaondoka.
like this. And went home, sit on a chair.
Unajilinganisha, hajafa kama babu yako alivyokufa.
He didn't die like how your grandfather died.